Nabii akionekana ametokea, kuna jambo litafanyika kwenye maisha yako, lazima. Sio sasa, huu sio ule wakati wa zamani nakuja kila mara kila mara kila mara kila mara, kwa sababu nilikuwa nachunga, nilikuwa nawahubiria hapo hapo kiinjilisti, hapo hapo nawafundisha muelewe maneno ya Mungu, hapo hapo nawachunga tena kama mchungaji na kama nabii. Kwa hiyo unaona kazi zote, huduma zote tano nilizifanya. Na kuja zile siku ambazo unajua sasa baba akiwepo hapa leo, lazima shetani akimbie. Hiyo ni kufuata tu kanuni na sheria za kiroho basi. Na kazi ambayo nimeifuata kuifanya hapa, inafuata kanuni na sheria kwamba nani ametamka tamko hilo. Pigo la aina yoyote kwenye malango yako, katika biashara yako, katika kazi yako, katika maisha yako binafsi, katika afya yako, katika uchumi, katika masomo, pigo la aina yoyote lianguke chini sasa, litoweke sasa, kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo. Kwa kuwa umefanya yote sawasawa yaliyotakiwa kufanyika leo, basi sheria hii ya kutoesha pigo inachukua mkondo wake sasa. Pokea ufungulivu katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya nguvu za giza, kila aina ya mateso hayaruhusiwi kukaa juu yako. Kila aina ya vifungo haviruhusiwi kukaa juu yako, na vikata na kuvitupa kule mbali kabisa. Viwe mbali na wewe kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia wakati huu wa tamko hili, na kutamkia uhuru wa kuwa huru kwenda huru katika uhuru, katika jina la Yesu Kristo. Sema la Yesu Kristo, imekuwa kwangu. You are free to go free. Hallelujah, hallelujah.